Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, ujambo mtazamaji wa Judges Media. Leo nimekuletea exclusive nzuri kabisa. Nipo na mwanariadha wa klabu ya Yanga, lakini pia kwa kumbukumbu nzuri ni yule ambaye alitembea kilomita zaidi ya 1400 kuja kuifuata ile dabi ya Kariakoo ambayo iliyotambawa siku ya tarehe 8 Mei. Lakini mpaka sasa hivi kuna hatima ambayo imefikiwa katika kuhusiana na ile mechi, na mechi imepangiwa ipo katika mchakato wa kupangiwa tarehe ni lini na itafanyika hiyo mechi. Lakini nipo na Mansur Hussein ambaye ni mwanariadha kwa professional yake, lakini pia alionekana katika mitandao ya kijamii mbalimbali akiwa ameanza safari ya kuelekea kuifuata ile dabi. Ni zaidi ya kilomita 1400 aliweza kutembea mpaka kufika jijini Dar es Salaam, na alifika katika majira ya saa 1 usiku siku ya tarehe 8 ya Mei. Lakini katika yale ambayo alipitia mengi njiani, tunataka tujue sasa, kwa sababu wengi ni vigumu sana kuweza kuelewa labda au kuamini mtu kutoka Kigoma mpaka kufika Dar es Salaam kwa miguu, ana tena yeye anasema alikuwa anakimbia. Wengi hawataki kuelewa na wengi hawataki kuamini, lakini leo tupo katika makumbusho ya taifa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Posta, ambapo amekuja kukabidhi zile zana zake ambazo alitumia kutoka Kigoma mpaka hapa. Zimekuwa ni kama historia, ni kama dhahabu ambazo kila Mtanzania anayetaka kujua historia ya kijana huyu au historia ya Mtanzania huyu anakuja kuipata sasa makumbusho ya taifa. Ni kama zile historia ambazo ziliachwa na hayati baba taifa Mwalimu Julius Nyerere, lakini wale viongozi wakubwa ambao waliacha historia kubwa ya taifa hili la Tanzania, lakini yeye ameacha historia ya klabu ya Yanga ni au kwa wanasoka ambao wanapenda soka wanaweza kupata historia ya mtu ambaye alitoka Kigoma kwa miguu. Nadhani ni Mtanzania wa kwanza, na yeye tutapata historia yake. Haya mambo aliwezaje mpaka kuja kuyafanya? Ni mapenzi ya klabu ya Yanga au kulikuwa kuna jambo lingine? Mansuri Hussein, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Naona uko na afya njema zaidi ya kutembea kilomita zile 1400.
Niko fresh, niko fresh.
Okay, umekuja katika dabi, labda tuanze sasa tujue, kwa sababu wengi wanajiuliza, hata kama unafuatilia katika mitandao ya kijamii, wengi wanakuwa ni wagumu kuamini kwa mtu kutembea zaidi ya kilomita 1400 kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam, wakizingatia yale mapori ambayo yapo katika eneo lile, labda vikwazo, uwezo wa mtu binafsi kuja kutembea, labda hiki kiliwezaje kwako wewe mpaka uweze kufanikiwa kutembea zaidi ya kilomita hizo?
Lakini moza kwamba wajue kwamba nia ndio kila kitu, ndio nia inabeba, haiokopi vikwazo vyovyote, kwamba utakutana na sijui la wanyama, mapori na nini. Nia ndio kila kitu. Kwa hiyo nia ilibeba majambo yote nitakayopata, yakiwa ya pori, yakiwa sio nini. Lakini kwa uwezo wa Mungu hakuna balaa yote niliyoipata. Balaa ambayo nilitaka kuipata ni Nyampindi nilipokutana na nyuki, lakini wale nyuki hawakunizuru, lakini nilijikuta kwamba nafika Kigoma Dar es Salaam. Ilikuwa ni hiyo tu ya nyuki tu, lakini balaa zingine sijui wanyama, mapori, sijui mtu ananiziwia, sijui mtu ananigasi, jambazi, haikutokea isipokuwa ile ya Nyampindi tarehe 23 majira saa 3 asubuhi nilikutana pale na nyuki, pale nimerushiwa na nyuki. Basi ile kidogo ile taharuki kidogo, nikatumia kama dakika 2 kusimama kuangalia, hii nayo kali sana hii, maana hii nyuki nao, nyuki wasikie baba, nyuki wanatisha.
Okay, tutakuja kwenye hiyo swala la nyuki, lakini tunataka tujue historia yako ya maisha yako, labda kwa ufupi sana, unaishi wapi kwa Kigoma pale, hayo mambo ya shughuli zako ambazo unajishughulisha za kila siku na mambo mengine ambayo unahisi ni ya msingi zaidi.
Mimi naishi Kigoma Mwanga pale mjini, lakini shughuli yangu najishughulisha mimi ni mtu wa mazingira, ni mtu wa garden, kupanda maua.
Umeajiriwa?
Asijaajiriwa, najiajiri mwenyewe.
Ili wazo la kuja kwenye dabi ya Kariakoo ulilianzaje na mpaka likapelekea wewe kutembea kilomita zaidi ya 1400 kuja kuifuata dabi?
Lakini
Kipi ambacho kilikusukuma zaidi?
ili hapa nikiombea kwanza Watanzania, kwa wale ambao nimetoka kuongea wakati wa nyuma kwenye vyombo mbalimbali nyuma, mimi nimeanza kuperform sio mchezo, nimekimbia Kigoma Kasulu 2012 saa 11 nikiingia pale saa 10, lakini 2013 saa 11 nikaingia saa 9 kilomita 95, hiyo na kwetu ni ardhi ya milima. Lakini 2014 saa 11 nikaingia saa 8, 2015 saa 11 nikaingia saa 8, lakini 2020 nikakutana na mzee mmoja Maeneo ya Kigoma mjini, Ali yule mzee mwenye miaka 60 akamwambia, kijana, sikiliza nikupe busara, kimbia mbio za faida, na wale ambao walikuwa nakudharau kupitia mbio hizo watakuheshimu. Yule mzee busara zake sikutaka kuzipoteza, nikaona kuna kitu kanifungua kwenye ubongo, nikaona mzee kuna kitu fulani kaniongezea. Yule mzee alivyoniambia 2020 majira mwezi wa 3, lakini tarehe 25 mwezi wa 4 saa 10 alfajiri niliamka kutafuta Kasulu, nikaingia saa 7:30. Lakini sio hivyo, nikakimbia Kigoma Tabora 2020 tarehe 7 mwezi wa 11 kwa kutumia siku 4 masaa 10 dakika 21 kuipata Tabora. Lakini si hivyo, kulikuwa dabi ya mechi ya Simba na Yanga inachezwa tarehe 20 mwezi wa pili. Nikatoka tarehe 6 dabi ilikuwa mwaka huu 2021 tarehe 20.
Mwaka gani ilikuwa dabi ile iliyotambaa ile?
Ile iliyotambaa tarehe 20. Ikabidi nikatoka Kigoma tarehe 6 nikaingia Urambo tarehe 10 masaa ya saa 3 dakika 20 asubuhi. Nikamwambia dabi ya mechi ya Simba na Yanga imeahirishwa tarehe 20 mwezi wa pili kwenda tarehe 8 mwezi wa 5, na ndio nimepanga tena safari hii kurudi nayo.
Kwa hiyo baada ile dabi kuahirishwa ilibidi tena urudi nani kwa miguu.
Nirudi Kigoma, nirudi kwa gari kwa ajili ya kujipanga ili kuitafuta dabi ya mechi ya Simba na Yanga inachezwa tarehe 8 mwezi wa 5. Nikawa nimeshatia nia sana baada ya kukimbia kimbio hizi za Kigoma Kasulu kwa miaka hii niliyoitaja, Kigoma Tabora, nikawa sasa na hamu nikimbie masafa marefu ambayo ni kilomita 1400 na kidogo Kigoma Dar es Salaam, na ndio leo niko Kigoma Dar es Salaam.
Okay. Kipindi Yanga inasafa kupata matokeo, Yanga inasafa kupata ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo. Wewe bado unakuwa na hamasa ya kuweza kutembea kilomita nyingi au kukimbia kilomita nyingi kuja kuifuata dabi ambayo wengi waona Yanga waliona kama ni dabi ambayo hawezi kutoka na ni dabi ambayo waliona ni ngumu zaidi. Wengine mpaka walikata tamaa. Wewe ulikuwa na ujasiri gani mpaka kutembea kiasi hicho? Tulitegemea labda hii kuiona kwa wanasimba ambao wanashiriki katika michuano mikubwa, labda wangekuwa na hamasa zaidi.
Kwanza unajua mapenzi ni kitu kingine. Mapenzi ndio yamenisababisha mimi nifanye kitu kama hicho. Na kama ningekuwa sina mapenzi ya kuipenda Dar es Salaam Afrika nisingefanya, lakini kutokana na mapenzi ambayo nilionayo ndani ya chama langu la Yanga, sikuangalia madhaifu ya Yanga, isipokuwa mimi niliangalia mapenzi, na ndio maana nimefanya safari ndefu kama hii. Lakini pia kuambia Watanzania, moja kwanza ni kuonyesha uwezo wa kukimbia masafa marefu na mafupi, lakini nilikuwa na nia ya kukimbia masafa marefu, na ndiyo maana nia yangu ya masafa marefu yamefikia hatimati mpaka leo niko Dar es Salaam ya tarehe 8 majira ya saa 1 siku ya Jumamosi.
Okay, familia yako labda iliunga mkono kiasi gani baada ya wewe kutoa wazo la kukimbia kilomita hizi kwa ajili ya dabi?
Familia yangu kwanza walikuwa hawana wasiwasi na mimi, wakijua kwamba mimi ni mkimbiaji mmoja hodari Kigoma. Kama Kigoma alikuwa anaitwa Kigoma 1, Kigoma ndo namba 1, Kigoma ambaye hakuna kunifikia. Walikuwa hawana wasiwasi na mimi, wakijua kwamba mimi nitafika salama salama salimina, kwa sababu walikuwa wanajua uwezo wangu na uwezo mkubwa wa kukimbia. Walikuwa hawana mashaka na mimi ndani ya familia yangu.
Okay. Inaonekana Kigoma ni mtu maarufu zaidi katika swala la kukimbia. Nje na hii ambayo ilikufanya ukimbie mpaka kuja Dar es Salaam, kuna mbio zozote ambazo zilikupa faida zaidi ya hizi?
Hizi ndio mbio za faida. Mbio za faida ni za Kigoma Dar es Salaam.
Okay, unajionaje sasa kuweka historia kuwa mwanachama au shabiki wa Yanga ambaye umeweka historia? Nadhani historia itabaki kuwa wewe ndo wa kwanza hata kama atatokea mwingine.
Itakuwa namba 2.
Unajisikiaje labda kwa hili?
Kwanza najisikia faraja kubwa sana. Naomba Watanzania wanisapoti. Kwanza mimi bado naishi kwenye nyumba ya kupanga. Kwanza kwa ile nilolifanya ili basi Watanzania waguse, serikali iguse. Na vile vile nilikuwa naomba serikali, nilikuwa na hamu ya kuonana na rais niongee naye, makamu wa rais niongee nao, afisa nani huyu mwanamichezo wa timu ya Tanzania Simbo simjui, nionane naye kwa sababu ni moja kwamba nimefanya kitu kikubwa sana ambacho Watanzania wengi wakutegemea, lakini kwa uwezo wangu mimi nimekifanya.
Felix Simbo unamjua? Okay, ndoto yako sasa nje na hili la Yanga la kuwa mwanachama wa Yanga na kuipigania Yanga kutembea zaidi ya kilomita hizo, ndoto zako ni zipi kuhakikisha riadha yako inaweza kukulipa zaidi?
Mimi nilikuwa naambia wadau wa Tanzania wasikalie michezo mitatu: mpira, mamisi, miziki. Wapo watu wenye vipaji vya riadha.
Kama mimi nimeweza, wapatikane watu waniwezeshe kutoka hapa kunisapoti Tanzania Marathon mpaka kimataifa. Lakini sio hivyo, waangalie kwanza nchi zetu za jirani kama Kenya na nchi zingine, watu wana perform sana wanariadha kwa sababu nchi zao zinawajali sana, zinawekeza, hawakalii mpira na nini, wanawajali, wanajali michezo yote. Kwa wana hawa ni wa Tanzania wasikalii michezo mitatu, waangalie michezo yote. Na mimi kama mimi mwanariadha nimeanza na hili, wanisapoti, na wapo vipaji vingine watusapoti mwanzo mpaka mwisho.
Okay, naona kuna simu moja kubwa sana. Hii simu ndio ilikuwa inakusaidia kupata network. Maana kwa mapori mengi network ilikuwa inasumbua, labda ndio hii simu kapewa kwa ajili ya network.
Hii simu nilinunua mwenyewe kwa kweli, simu ni bonge la simu. Hii simu bana, hata kama ningekwenda ridhi ya saba network haitoki, nawasiliana na mtu mwanzo mwisho.
Haitoki. Okay, hofu yako labda katika zile mbio zako ambazo ulikuwa unakimbia, kuna mapori, kuna maeneo ambayo nadhani ni hatarishi, haukuwa na hofu yoyote?
Hili nichoongea kwamba moja, nimeongea kwamba kubwa ni nia. Ukishakuwa na nia, yani kama umejitoa muhanga, wengine wanasema umejilipua. Kwa hiyo mimi sikuona hatari ya kukutana na wanyama, hatari ya nini, nilikuwa nimejitoa kwa ajili ya Yanga na vile vile kuangalia uwezo wangu wa kukimbia masafa marefu nipate wadau. Kwa hiyo nilikuwa nimeamua kama kujilipua.
Okay. Okay, kwa usiku sasa mbio zako ulikuwa unaendeleza kukimbia au ulikuwa una sehemu unapumzika?
Usiku kwa sababu mimi mkongwe wa riadha, nilikuwa nakimbia kilomita 100 au 70, basi nilikuwa nahakikisha kwamba nalala katika kijiji, kata, wilaya au mkoa. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi kwamba nakimbia mpaka nafika sehemu husika, nalala sehemu ambapo ni nzuri kwenye guest.
Okay, kwenye guest nilijua labda kwa mashabiki wa Yanga au wapenzi wa Yanga wanakukaribisha.
Nilala kwa shabiki mmoja wa Yanga, nikalala kwa msukuma mmoja, basi sehemu zingine nilala kwenye guest.
Okay, gharama hizo walikuwa unazitoa mwenyewe?
Gharama kweli, mashabiki njiani waliniunga mkono, support ya watu na nini. Sikutumia gharama yangu yote, nilikuwa natumia gharama ya mashabiki tu na nini.
Kuna mashabiki ambao walikuwa wanajitokeza labda wa Simba wanakudhihaki njiani au walikuwa wanakupa support na wenyewe.
Mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, kuna mshabiki alinidhihaki isipokuwa kwa kile nilichokifanya kile, alikuwa ananiunga mkono kwa kunipa 5,000 hata 10,000 kwamba nimefanya kitu kizuri sana ambacho Watanzania wengi sana hawawezi, Watanzania wengi sana. Yani nimekuwa kama vile ni mtu wa kwanza kuandika historia hiyo. Walikuwa wananipa kama mimi shujaa.
Jambo gani utalikumbuka? Labda tumalizie hapo. Ni jambo gani utalikumbuka kwa hiki ulichokifanya cha kuelekea dabi ambayo iliyotambawa? Ni labda ni bahati mbaya tu iliyotambawa, lakini dabi itafanyika. Utakumbuka kitu gani zaidi?
Mimi swala ambalo naweza nikakumbuka kwamba kukumbuka kwanza Watanzania kwanza wanijali na nini, kwa sababu unajua mtu kipata hela.
GSM alifanya kazi.
GSM walipata alifanya kazi kiasi fulani, lakini nilikuwa naomba sio GSM tu, wajitokeze watu wanijali, namba yangu ile pale, uniwekee M-PESA yangu ikae fresh na nini. Mimi bado nimepanga, sitaki niendelee kupanga, nishafanya kitu kikubwa Tanzania. Kwa hiyo nchi zingine zinatamani kwamba labda ningekuwa Rwanda, ningekuwa Marekani huko, lakini sasa Tanzania mwenyewe niko Tanzania, nataka Tanzania kwanza wanijali sana kwa hilo nilifanya kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Mimi kubwa kwanza nipate hela nijenge nyumba.
Huyu ndo shabiki namba 1 wa Yanga ambaye alijitolea kutembea zaidi ya kilomita 1400 kuja kuifuata dabi ya Kariakoo, dabi ambayo iliyotambawa ya siku ya Mei 8 mwaka 2021. Lakini itapangiwa tarehe na ameahidiwa na uongozi wa Yanga pamoja na wale wadhamini wa klabu ya Yanga na wapenzi kuwa atarudi kule Kigoma kwa ndege. Sijui ni shirika gani ya ndege, lakini nadhani ni Air Tanzania. Lakini sisi kama The Judges Media tumekuja kufanya naye interview tujue ukweli wa jambo hili. Kuna ukweli gani? Kwa sababu kulikuwa na mengi ambayo yalikuwa yanaenea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hili jambo, wengi wakifikiri ni jambo la kimzaa tu, lakini ni ukweli bwana. Jamaa huyu leo tumemkuta katika makao makuu ya makumbusho ya taifa hapa, na zile nguo ambazo alikuwa anazitumia au zile nyenzo zake zote ambazo alikuwa anazitumia katika mwendo wake ule wa kutembea kuelekea dabi kuja Dar es Salaam amezikabidhi hapa, na hapa zitapatikana kwa miaka yote, na kumbukumbu hii itabaki kwa vizazi na vizazi. Na pia Da Young Africa imeweza kuweka kama historia kwa shabiki wake namba 1 kuja kuweka rekodi hii ya kuwa shabiki ambaye amepigania klabu na ameonyesha hamasa kubwa kwa wale ambao walikuwa wanataka kuwa na nia njema kwa vilabu vyao, wameonyesha mfano. Jina langu naitwa Teofili Mbunda. Endelea kusubscribe, usisahau kulike, kushare, lakini usisahau pia kucomment. Asante sana na nikutakie siku njema. Blaza.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.